Ado Novemba.
Mm.
Ha?
Mambo vipi?
Mambo poa bwana, karibu sana katika ufalmeni.
Asante sana katika ufalme, maana kuna siku nilipita hapa, mzee, sijui ulikuwa umejificha wapi.
Eh. Ah.
Haukupita kwenye kasri?
Nilipita kwenye kasi,
Ulipita. Ah, ah.
Mzee wa boma alikuwa Zanzibar kipindi kile.
alikuwa Zanzibar ndio. Yeah.
Ah. Karibu bwana, hapa ni nyumbani na leo umemkuta mwenye nyumba.
Sawa sawa. Lakini ulipokelewa vizuri.
Nimepokelewa vizuri, nimepewa chini biriani.
Ah. Ndo maana ya nyumbani.
Yeah.
Eh.
Na ndio maana umerudi tena.
Eh. Mm.
Ndio maana nimerudi tena.
Mm.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe maulidi yako umekula vipi leo?
Kiukweli hiyo biriani niliyopewa hapo chini ndio imeweza kama vile nimefungulia hapo.
Ah. Ulifunga?
No, Fidikiwa alikuwa ameniahidi alafu baadaye akawa simu apokee.
Ah.
Kwa sababu ilikuwa nije naye hapo.
Kwa hiyo hata hapa hajaja na wewe.
Fidi alikuwa amefunga pengine na alikuwa ameenda
Yaani
Eh.
kufuturu.
Mama Cheusi naye ametoka Uingereza yuko hapa.
Eh.
Kwa hiyo huenda kamficha.
Hilo nalo neno.
Haya, tutajaribu kumtafuta tena Fid Q aje kujibu tuhuma nzito kabisa. Bwana Novemba, tunaingia sisi kwenye kitu kinachoitwa wiki ya Bongo Flava, kushukuru muziki wa Bongo Flava ambao umeweza kuanzisha kituo hiki, kwa sababu haya ni matunda ya Bongo Flava unayoona yote haya.
Mm.
Kwa sababu President mwenzio Alikiba miaka 20 iliyopita alivyoanza safari yake ya muziki, hata juzi nilikuwa nazungumza naye, hakutegemea kwamba angeweza kupata hiki ambacho anacho hii leo.
Mm.
Leo tuna kituo cha redio, anafikia watu wengi. Kwa hiyo katika kushukuru muziki ambao umempa yote haya, tumeamua kuwa na wiki ya Bongo Flava. Na tukaona si pabaya sana tukianza na rais wa wasanii wote, kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wako chini yako pia.
Sahihi kabisa.
Mm.
Sasa
Yeah, mimi nakubaliana na wewe Kikeke kwa sababu Mfalme nilimuona wakati anaanza mziki hapa Tanzania. Na kuna kipindi alifanikiwa kufanya mpaka mziki na R. Kelly.
ndio
Mm.
Yeah.
kabisa.
Kwa hiyo amepambana, amepita njia nyingi sana na kwa matunda hayo kiukweli, lakini pia mimi nimepita studio nyingi. Hii studio ni studio ya aina yake.
Mm.
Mpaka mapokezi unakaa kwenye sehemu yenye AC, sehemu nyingine unasubiri kwa mlinzi, lakini hapa kila sehemu.
Naomba usiwataje.
Yeah, siwezi kuwataja.
Rais anasema wanasubiri kwenye fukuto.
Na mlinzi wetu ana AC pale.
Mm. Hata ukikaa pale kuna AC.
Bongo Flava tunaweza kuisema imetoka wapi na inakwenda wapi ukiwa unatizama muziki huu peke yake?
Bongo Flava kwanza, wakati tunaanza zamani, wakati wa kina Saleh Jabri kipindi kile wanatafsiri zile nyimbo kutoka
Za Kiingereza zile
za Kiingereza, Ice Ice Baby. Baadaye wakaja watu wanaitwa Gangsters with Matatizo, GWM, lakini pia walikuwepo watu wanaitwa kina Sauce B, Sostenes Ambakisi alikuwa na rap vizuri sana.
GWM, SOCB, Ambakise,
Walikuwepo akina the Diplomats, lakini of course Joseph Mbilinyi alikuwepo naye kwa muda mrefu sana, kwa sababu Mr.
Diplomats, Mr. Two wakati wanaitwa oh, Too Proud
Two alikuwa Too Proud.
Mimi na Sarakike hatujazaliwa hapo.
Yeah. Kwa sababu alikuwa na nyimbo zake zile za kizamani ambazo ilikuwa ukisikiliza you feel that music.
na Treza.
Lakini walikuwa kina Sogi, alikuwa na nyimbo inaitwa Napigiza Pande Zote Mimi Bado Ninakutesa.
Napigiza pande zote mimi bado nakutesa, wenesa nesa na bado nakutesa.
Mimi bado ninakutesa, wenesa nesa bado ninakutesa.
Na tunateseka.
Kwa kweli.
Na kundi lilikuwa linaitwa Bantu Pound.
Bantu Pound Gangsters.
Yeah. Alafu walikuwepo watu wengine hao ambao baadaye walikuja kufanya pia featuring na ya Mimi Msafiri akina Kwanza Unit ya KU.
Kwanza Unit, KU Crew.
Kwa hiyo unakuja kukuta mchanganyiko wa muziki, lakini pia kuna kikundi fulani kilikuwa kinatokea Mwanza, wao walikuwa wanapenda kuimba kama ragamuffin hivi. Kwa hiyo nao wakawa nao wanaleta changizo fulani kwenye muziki. Wakaja watu wa mwanzo akina Sister P, wengine kwa wanawake ZB, Bi Zainab Lipangile.
ZB.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa George Kasela, baadaye akabadilisha jina akawa anaitwa Squeezer. Na mdogo wake anaitwa Flora Datas. Yaani ukichanganya ile miziki ya zamani ikawa inakwenda inapanda, wakaja kina Profesa. Mapinduzi makubwa yakaja kutokezea wakati Joseph Haule aliporekodi ile nyimbo ya Chemsha Bongo ambayo kwenye verse alitembea zote peke yake akiwa na Hard Blasters.
Akiwa na Hard Blasters wakati.
Tumetoka kwenye Kundi la Hard Blasters ambao alikuwa Fanani, ambaye alikuwepo mwenyewe Joseph pamoja na walikuwa watatu. Lakini nakumbuka pia zamani zile Bwana Ambwene alikuwa na kundi lake linaitwa
Checkbook Maarifa.
SOG.
Kabla ya CBM.
Kabla ya CBM alikuwa SOG.
Ambwene Yesaya au?
Ambwene Yesaya akiwa ni
Ndio.
Kidogo kidogo umejitahidi.
akiwa Ambwene, Gembe pamoja na Adamu. Hapo wako Ifunda Iringa.
Ya, hiyo
Yeah.
Kwetu.
mbali. Hiyo ilikuwa bado.
Ifunda Iringa, yani hata hawajatoka kabisa kuja huku. Mbeya ndio anatoka Mr. 2. Alafu hata kina Sogi nao walikuwa nao nje huko.
Sogi wakati anasoma Mbeya, yes.
Anasoma Mbeya ndio. Kwa anakuja walikuwa wanaimba nyimbo inaitwa Kitu Gani cha Kukereketa. Wanaimba wa SOG, Space of Gangsters, baadaye ndio wakaja huku Upanga East, Upanga West na kina Crazy GK, kina Paul Nzongo. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava umechangia, mimi naweza kusema kwamba nao umechangia kwenye kuleta amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu nchi yetu inatawalika kiwepesi zaidi kwa sababu wanamziki wamechangia kwa kiwango kikubwa sana kurekebisha afya ya akili ya watu. Na ndio maana muda mwingi nimekuwa nikipambana kwamba jamani, hawa wanamuziki tunawaonaje? Ndio Mama Samia akaja kutuona. Na haikuanzia kwa Mama Samia, kuna waziri alikuwepo anaitwa Mchengerwa, nadhani mnakumbuka.
Waziri wa TAMISEMI sasa hivi.
Sasa yuko TAMISEMI, lakini yeye ndio alianzisha swala la kusema artist wote wapewe mkopo bila riba, bila dhamana yoyote.
Ndio.
Yote hiyo nadhani ilikuwa ni katika ku appreciate nini kimefanyika kwenye muziki.
Kabisa.
Maana kabla Bongo Flava kulikuwa kuna mashindano taarabu, nakuta huku kuna muungano, huku kuna
East Africa Melody ilikuwa na Nasma Hamis kidogo.
huku alikuwa DJ, huku alikuwa Nasma Hamis kidogo. Wanifanyia ukwele zumbukuku, nyimbo zile zamani zile.
Achia kazi bibi mchuma unaondoka huo.
Unaondoka huo, hawezi kukumbuka.
Salim, hujawahi kutuambia kama una kipaji cha kuimba wewe?
Yani.
Mimi sina, mimi muziki umenikataa kabisa.
Au ile nyimbo ya Y2K. Y2K manjonjo.
Ndio maana ukawa rais.
Miaka hiyo sasa, hiyo Y2K tunaingia mwaka 2000. Kwa kuanzia zile 2000, yeah.
Wakati Sarakike ndo wazazi wake wanakutana.
Walikuwa au kute muda huu alikuwa bado
Alikuwa bado kabisa.
Bado.
yuko dukani labda au sokoni.
Kwa hiyo tukitizama wale wasanii ambao kipindi kile wakati wanaanza, na unajua kabisa ilikuwa ngumu sana kusema kweli, kwanza studio hazikuwa za kutosha, na wazazi wetu pia walikuwa hawaamini kwa hiki ambacho wengi tulikuwa tunataka kukifanya, wakitizama na kusema kwamba unakwenda wapi, sio?
Yeah. Kabisa, studio kwanza zilikuwa hamna. Nachokumbuka tulikuwa tuna studio chache, mojawapo ilikuwepo inaitwa Don Bosco. Don Bosco ilikuwa pamoja Dar es Salaam, nyingine ilikuwepo Iringa. Na wakati mnaingia mkiwa mnarekodi mziki, yani wakati mpigaji anapiga ule mziki na ukikosea katikati ya dakika 4 inabidi mwanze upya, kwa sababu tulikuwa tunarekodi kwenye kanda zinaitwa DAT.
Take it from the top. Digital audio tape zile.
Yeah. Kwa hiyo zile mkishaanza kwamba ukishaonyesha kishawashwa taa nyekundu pale ya kijani unaanza. Yaani muziki umeanza ndani na wewe ndio unaanza pale, kama ni kuchana unachana.
Kwa utakiwa ukosee mpaka unamaliza.
Hautakiwi ukosee.
Hamna take two.
Kulikuwa mna mambo ya editing wala nini?
Yeah. Yeah. Na mpigaji naye akikosea mnaanza tena upya. Kwa hiyo shughuli ilikuwa inakuwa ndefu.
Kwa unaweza kurekodi hata siku mbili.
Yeah, mimi kuna kipindi nilikuja kufanya mziki wa kizazi kipya nikiwa na mtu mmoja anaitwa Kalala Mbwembwe. Aliimba nyimbo inaitwa Fanta. Fanta unaambie kama ninayo makosa mama. Wakaja akina Papi wakaichukua of course, lakini mwenye nyimbo mwenyewe original kabisa. Tulifika kwa Master J pale, nadhani kwa sababu anajua mziki wake ulivyo kwamba huyu ni mtu wa dance, anataka kufanya fusion ya hii miziki ya kizazi kipya. Jamaa hakukubali kwa sababu ingechukua muda mrefu sana. Kwa ugumu ulikuwa mkubwa tofauti na siku hizi.
Kwa sababu nakumbuka wakati ule bendi zilikuwa ama zinarekodi studio za Radio Tanzania ambayo ilikuwa ni Studio 1 ambayo ilikuwa kama ukumbi hivi ambao ndio ulikuwa unarekodiwa.
Yeah.
Ukiacha kurekodi hapo ulikuwa unaenda kurekodia Nairobi.
Yeah.
Na kwa hiyo bendi ilikuwa ikiingia pale, mimi nimesha kushuhudia angalau mara moja wakirekodi. Kuna mtu mmoja anaitwa sound engineer wa Radio Tanzania anaitwa James Muhilu. Yeye ndo alikuwa na sikio la sauti. Kwa ukifika pale ndo hivyo kama anavyosema rais. Unapiga, kuna mtu maana unaanza na gitaa, alafu zinakuja sijui solo, sijui second solo, unaanza kuimba.
Kosea tu.
Basi
Ngoma inaanza. Kwa hiyo
Umeharibu shughuli.
Na mashairi tulikuwa wanarekebishwa.
unaanza.
Yaani ya lazima upeleke verse, utaimbaje ambaye itoe. Hii toa, weka hii.
Na matamshi pia. Ndio maana nyimbo za zamani naona zimetulia sana na kama hivyo na nyimbo za wakati ule unakumbuka za bendi sasa nazungumzia, na nisema tutatoka kidogo kwenye Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Wimbo wa bendi, wimbo unaweza kuwa mpaka dakika 6, dakika 7, dakika 8 mpaka dakika 11 huko. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mna rekodi album yenye nyimbo 10. Na mnaweza mkarekodi wimbo mmoja kwa siku 3.
Ambazo
Kwa siku tatu. Sahihi kabisa.
Yeah.
Na nyimbo zote zilikuwa zina historia. Kwa mfano naweza nikakupa historia ya wimbo wa Neema
Neema ya Cosmas Tobias Chidumule.
ya Cosmas.
ile mama Neema Neema ama
Yeah.
Usipate tabu Neema.
jamani leo. Okay.
Kwa sababu ndio baadaye tumekuja ikaja ikatokezea Bongo Flava. Ilikuja baadaye ikawa hip hop, baadaye ikaja kuwa ndio Bongo Flava.
Kabisa.
Lakini Neema inarekodiwa, source yake alikuwepo Neema mwenyewe kweli. Ambaye huyo Neema siku hiyo mzee Cosmas anaenda kumsalimia, anaambiwa na majirani usiingie huko. Neema ana mtu ndani.
Treza, tafutie Neema huko.
Du.
Hiyo story nimeipenda.
Tusikie Neema bwana.
Neema ana mtu ndani.
Huko.
Yule mama akamwambia basi utafikia hapa. Na Cosmas ametoka Arusha, kaenda na Manga kumtazama Neema.
Du jamani.
Jamani.
Neema anafanya kazi kwenye taasisi moja ya serikali kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hawezi kugeuza, maana hakuna magari ya kugeuza, ikabidi alale kwa yule mama pale.
Walau majirani walimsaidia.
Neema ana mtu, asubuhi Kosi anaondoka. Neema anajaribu kumfukuza na teksi, hakumpata, Kosi akushuka. Ndio anafika Arusha, anaandika nyimbo, baadaye anakuja Dar es Salaam, anachukuliwa na DDC. Ndio akaweka mashairi yake pale, usipate tabu Neema. Anazungumzia Neema aliyomfanyia Neema, kwamba ulionifanyia sio mageni hapa duniani.
Kweli kweli kabisa.
Kwamba yapo tu.
Na kipindi hicho Neema alipata mpaka mimba huyo bwana huyo mwingine ambaye pia alikuja kumwacha Neema.
Neema jamani.
Da.
Yeah.
Kumbe mambo yalianza muda.
Kwa hiyo Bongo Flava ikatoka pale
Ikatoka sasa, ikatoka pale, ndio hiyo kina Saleh Jabir wakaanza kuimba hizi nyimbo za Kizungu, kuzimba za Kiswahili.
kwa mashairi ya Kiswahili.
Ilikuwa pia hata ukipita kwenye maeneo mengi unakuta zinawekwa biti za kizamani, kwa mfano za kina Davina zile, ambazo baadaye kuja kutumika kwenye nyimbo ya I Got Five on It.
Yes.
Yes, biti zile mnapata biti peke yake na inabidi wote kama mkienda kwenye tamasha mnaimbia wote biti hiyo moja, lakini kila mtu wimbo wake.
Yeah, ilikuwa ngumu kupata instrumentals zile nilikuwa naziita.
Mimi kuna siku ili ni cost Salim, tumempelekea mtu aweze kunidabia biti ile afute nyimbo moja ilikuwa ya kama ya nyimbo za dini azifute, amewekea hizi biti ambazo mtu ametoka nazo Marekani. Yule mtu kusikia nyimbo za dini hizi akafuta hii ya beat akatia hizi. Na ilikuwa ni ya watu.
No.
Kwa ilikuwa ni shughuli kubwa. Kwa hiyo baadaye ikaja mahip, yani ilikuwa watu wana rap sasa.
I say.
Yani na kurap ilikuwa ile ya tongue twister ya haraka haraka ile kukimbiza kimbiza.
Kama Saigon alikuwa akifanya sana ile Sale Saigon wa Diplomats.
Yeah. Yeah. Wa Diplomats ndio alikuwa anapenda kukimbia. Wakawa wanakuja pia hata GWM walikuwa wanapenda nao sana kukimbiza. Baadaye watu wakasema sasa jamani tuwe tuna kitu chetu ambacho kina yani ubongo.
Kitulie.
Akaanza UI akasema commercial, mzee wa commercial, akaanza kujiita mzee wa commercial.
Commercial.
Kwamba anaimba lakini bila, na studio zikaanza kuongezeka, tukapata Mawingu Studio. Ikawepo MJ Records baadaye kwa Master J pale, ambako upande mmoja ilikuwa na record Bongo Flava peke yake, upande mwingine wana record band. Alikuwepo bwana mmoja yuko TBC size nadhani Dodoma kule, ndio alikuwa anafanya kazi ya kurekodi band huku, ikabaki kwenye Bongo Flava, ndio vikawa sasa watu wanarekodi kule, nyimbo zinatoka. Akaja Mika Mwamba
Mika Mwamba. Mika alikuwa kwa Felician Muta.
FM kwa Mzee Muta, lakini ilianzia kule Mnazi Mmoja FM Studios.
FM Studios. Walirekodi na bendi sana pia wale.
Alikuwa na bendi sana, lakini Mika alikuwa na sikio fulani, ndio kina Inspector anakuja ile nimekufia fia, nimekuzimikia kia, toto geti kali.
Nimekuzimikia pia. Nimekupa hiyo, unayo?
Hiyo nimewahi kuisikia.
Sasa lakini walikuwa kina Luten Kalama, Inspector Aaron, huyo alikuwa ya unakuja huku baadaye, yani mambo alikuwa ni mixer.
Inspector Haruna.
Ya kwa hiyo Mika Mwamba akaja akasaidia kina Dully Sykes kurekodi kuanzia wimbo unaitwa Julieta.
Julieta ya.
Julieta nakupenda kwa dhati lakini wana unafiki.
Kapenda kwa dhati.
Katoka Julieta zikaja nyimbo nyingine nyingi mpaka kina Saida Karoli walikuja kama na style yao, lakini kwa bado inaingia kwenye Bongo Flava kwa sababu ni flavor za kibongo, tukawa tunaanza kuzipata za kwetu.
Kwa Mika akapiga hatua kubwa kwenye kusaidia mziki. Wakaja wakaibuka baada ya kina Master J, kina P-Funk. P-Funk naye amesaidia sana kwenye kuhakikisha watu wengi wanaweza kurekodi nyimbo. Nadhani zinafika hata nyimbo 500, 1000 sana.
Nyingi sana. Majani amerekodi nyimbo
Okay.
Yeah.
nyingi sana amerekodi na ana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava. Sio kina Kiroboto wote wamepita kwake na walikuwa wakichana vibaya sana.
Yeah. Na kiingilio ilikuwa zamani, yani kwamba ile unaomba wewe na tunaleta hela.
Kwenda kufanya show.
Sasa ilikuwa kwa watangazaji walikuwa wanaishi kuliko wanamuziki.
Nakumbuka enzi hizo bana, ukitoa wimbo unaenda kwenda kwenye radio station unabembeleza
Kuomba wimbo wako upigwe.
Unabembeleza sana upigwe.
wimbo wako upigwe.
Upigwe.
Mimi nakumbuka tulikuwa kipindi hicho mimi na Katemeke tulikuwa na kundi letu moja hivi.
Ulikuwa msanii?
Alikuwa anaimba, alikuwa anachana.
Salim, basi tuoneshe hata wimbo wako mmoja.
Sasa mimi sikuwahi kurekodi nikauweka kabisa. Kwa hiyo tumetoka tukaenda tukampata DJ mmoja sitamtaja. Tukampa na hela au pige wimbo. Alipiga kama sekunde 15 hivi.
Mlimpa shilingi ngapi?
Sitasema. Lakini tumejichangisha, tumekaa mchana, tulikuwa na nani Temeke Kurasini mpaka mitaa ya huku, unaona.
Na ulikuwa unakaa wapi umesema? Maana mmetembea mpaka ndio, naelewa.
Sasa tukakaa tunasikiliza kile kipindi, zikaanza zikawa unajua wanazipiga zile. Washachukua hela sasa. Wamechukua hela nyingi alafu na nyimbo nyingi, kwa hiyo wanapiga sekunde 10 10. Wenyewe tumekaa tumeitisha maskani, jamani njoni tusikilize ngoma yetu.
Tusikilize ngoma yetu inapigwa.
Eh bana, ilipita ngoma imeisha. Bado tukamuibukia jamaa tukamwambia vipi? Eh bana. Akasema wewe unajua mambo ya pitch wewe, unajua ile pale kuna pitch sijui nafanya. No seriously, lakini ndio Bongo Flava ilipotoka huko.
Yeah.
I say.
Na nyimbo za kizungu ndio zilikuwa zikipewa.
Amkutoka baadaye.
Hatukutoka.
Sasa si ndo saizi Salim tuko naye hapa bwana.
Ningekuwa nimetoka mimi singekuwa na
Hao wengine si anasema kwake yeye aliweka kapuni.
Sasa hata kolabo tu hawakumpa.
Sekunde 18 ameshakwambia.
Kama hizo sekunde ama usikute ilipiga biti tu hata maneno ya kusikika.
Maana sekunde 18 du.
hata chorus haikufika. Unaona bana, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Na ukute verse yako ilikuwa haijafika pia.
Hata bado yani na sasa hapo kwenye kikundi mko watatu. Mtu wa kwanza anakwenda pigwa chorus, mtu wa pili.
Na zilivyokuwa ndefu kwa sababu nyimbo za zamani biti likianza kucheza mpaka mtu aje aimbe sekunde
Nyimbo ndefu. Unapika ugali, mboga, umeandaa mezani, umemaliza.
Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu sana.
I say.
Kwa ngumu.
Na tunavyoangalia sasa hivi kusema kweli ni muhimu sana kusherekea hii wiki ambayo sasa hivi vituo vya redio ndio tunaenda kuomba kazi ili tuje tuzicheze na sisi tunawalipa wasanii.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Unaona?
Kabisa.
Wasanii sasa hivi muda mwingine unamuita uje umfanyie interview anakuringia. Mambo yamebadilika.
Anazingua.
Mambo yamebadilika kabisa. Yani unamwambia njoo kwenye interview bwana, anakuambia nitakuja, alafu ashiki simu baadaye. Sasa hivi tulipo unapaonaje na tunapoelekea rais?
Kuna katikati kabla ya sasa tulikuwa tuko vizuri zaidi. Lakini naona kwenye miaka hii mitatu minne tumeingia kwenye mziki ambao sio kwetu, ambao kiasi kwamba nahisi labda tunaweza tusipokuwa makini sana, kwa sababu mziki ni mziki, ni muhimu sana hata kama unachukua mziki wa mahali basi hata uweze kufanya fusion.
Amapiano.
Yani uweze usisahau asili yako wewe, usiubebe kama ulivyo, kwa sababu kitu hicho, changamoto ambayo ipo, mtu anakosa sasa kujua huu ni mziki wa wapi, kwa sababu sisi tushatengeneza kama huu ni mziki wetu sisi, na tukawa tunaongoza East Africa, lakini pia mpaka nchi nyingine wakawa wanakuja kujifunza kwetu.
Usiubebe kama ulivyo.
Sasa imefikia hatua sasa hivi kila mtu ni kiki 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 kiki. Sasa
Sasa wewe kama rais unakuwa unaweza
tunawashauri kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu anatafuta kitu ambacho kitakachomsaidia kupata ugali kwa muda huo.
Na siku hizi wanakuambia mziki ni biashara, kwa hiyo usitupangie kutuimbia nyimbo za neema hapa.
Ni biashara.
Yeah. Kwa hiyo mimi mapambano yangu ni makubwa kwenye kisera zaidi. Namba moja, tumehakikisha kwamba tuna sheria nzuri ambayo inafanya wanapata haki zao kulipwa mirabaha, lakini pia mirabaha ya watu wa nje nayo tunaituma kwenye nchi zao, kwa sababu ile sheria tusipotuma Uingereza, Uingereza hawezi kutupa nao za kwao kule. Sasa tulikuwa tunazipoteza sana zile hela nyingi sana, mabilioni, kwa sababu sisi tulikuwa tukusanyi nao wakawa hawakusanyi za kwetu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi tuna kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tumepata Corporate Management Office, CMO. Kwa hiyo sio COSOTA tena ambao wanakusanya mirabaha, bali ni artist ambao wameanzisha Hii taasisi ya kukusanya mirabaha wanakusanya wao wenyewe.
Wow.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Tamriso, iko chini ya artist wenyewe, na majority almost ya 95% ni Bongo Flava.
Mhm. Ah.
Alafu kuna wengine wale ndio wanakusanya, na kwa mara ya kwanza mwaka jana tulipata almost milioni kama 600 700 ndani ya miezi 5, wakati hiyo pesa tulikuwa tunaipata kwa miaka 3 4.
Mhm.
Na.
Mm.
Kwa hiyo kuna maendeleo hayo ya kwamba kazi zao zinalindwa, lakini pia tunakusanya kutoka nje.
Mm. Mm.
Still bado tunapambana. Nchi nyingine ukienda daladala zinalipa Salim, taxi zinalipa, kumbi zote zinalipia, kiasi kwamba hela inayopatikana ni nyingi mno.
Mm. Mm.
Niliwaambia siku moja nikuja hapa kwamba kuna jamaa yetu alikuja mmoja akaona V8 barabarani akasema hii gari ya mwanamuziki gani? Tukamwambia hapana, hii ni ya mwanasiasa.
Mm.
Wao kwenye akili yao wanajua wenye magari mazuri ni
Ni
Yeah, ni
wasanii, lakini
wasanii.
wasanii.
na tunashukuru sasa hivi wasanii pia maendeleo yako makubwa, watu wanakodi ndege zao, wengine wanataka kununua, lakini pia tunaona redio za kisasa.
Mm. Mm. Mm.
Niseme redio namba 1 kwa hapa Tanzania, Crown.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.